Sheikh Mahmud, hafadhaka Allah wa yadaka Allah. Mwenyezi Mungu amhifadhi Sheikh wetu Mahmud na mtilie nguvu. Nami nasema kwa sababu nimepewa niseme, kwa nafasi niliyopewa kusema, lakini msiba huu si kwa dhana tunayodhani sisi. Pamoja shekhe anasema tunaomba kwamba tumekosea, tumekosea. Maneno yake nayafananiza na pale alipofariki Mtume Muhammad, Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Zahara, anawaeleza akina Abubakar akina Umar, vipi mmeweza kuchukua fursa ya kwenda kumwacha turabi Mtume Muhammad? Vipi mmeweza? Vipi, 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 vipi? Walikumbusha kwa aya moja ya kuonyesha al-insanu lahu albidaya wala lahu nihaya, mwanadamu ana mwanzo lakini hana mwisho. Wakamkumbusha alam taqra al-Quran ya Fatima binti Rasulillah ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahim minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Na aya hii ni aya ya kuonyesha kwamba Sheikh Sanze, Mwenyezi Mungu amhifadhi, aliifahamu. Tafakkar wa tadabbar, fikiria na uzingatie. Baghtatan burha, ulipofika na wapewa taarifa toka mwaka gani afundisha dini na halafu na wanafunzi wangapi? Hakika mimi nimeumia sana wakati ni wiki mbili zimepita nimeongea naye mambo basi ya kuongea naye. Khaba man khaba nafsa, atakuwa ameipoteza nafsi yake yule ambaye kwamba ameipoteza kwa kutokuzingatia. Tutadaburu, tuzingatie na kuhusieni, nami nahusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuombe kupitia nafasi ya Khalifa Sanze nasi atupe shahada ya mauti. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi alladhi qahara al-ibadi bil maut wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamu alayhi alladhi qala kafa bil maut wa'idha. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. Allahumma fahimna ma qara'na wa dhakkirna ma nasina wa fahimna ya rabbana fi qulubina ma nahtaju ilayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Bwana, nimeambiwa nisome salamu, lakini pia niseme kidogo. Tupo katika hadhara kubwa kabisa, katika hadhara tatu alizozitangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhara ya kwanza alisema fiha tahayauna wa fiha tamutuna. Hadhara ya pili ndio hii hapa, wa minha tukhrajun. Na hadhara ya tatu ambayo tutatolewa kwenye makaburi kupeleka katika mahshar. Sasa hizi rihali zote tatu tunaziandaa vipi? Wal insanu yaishu fi dunya, mwanadamu anaishi dunia, walakin yaishu ma'a al-amal, anaishi pamoja na kutenda. Wa kullu insani lahu nasabun, walakin ashrafu nasab nasabu alladhi takhruju ma'ahu au yakhruju ma'ahu ila alqabri. Nasabu nzuri ni ile ambayo unatoka nayo kwenda nayo kabrini. Wamahu wa hiya amal, ndio nasabu nzuri, matendo. Sisi tunajinasibisha wakina Kingwendu, wakina Kinjekitile, lakini nasabu nzuri ni ya kutoka hapa wewe unakwenda kaburini, naye ni matendo. Kule walisema kwamba mwanadamu Ni hadithi ambayo itazungumzwa baada ya kuondoka. Lakini pia mwanadamu anayo nasabu anayoibeba kwenda nayo kwa Mola wake. Si nasabu ya kwenda kule kama Mwenyezi Mungu, mimi mtoto wa Muhammad bin Abdillahi fulani bin fulani. La, nasabu nzuri ni ile amali yako unayotoka nayo hapa kwenda kule. Falyakun fika nasaban hasana, na iwe kwako wewe una nasabu nzuri, nasabu ambayo ni amali yako. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Kwa hiyo jitengenezee amal. Al-insanu ainul amal wa dunya darul amal. Mwanadamu ni sehemu ya amal, lakini dunia ndiyo sehemu ya kutendea. Idha dakhalta fi dunya, pindi unapoingia duniani, basi taamal annaka takhruju, kwamba wewe pia utatoka. Sasa ukiingia unaingiaje na unafanya nini humo ndani, alafu ukitoka umetoka na kitu gani? Hii ndio dunia. Kwa hiyo kila mmoja ataamal, nasabu yake nzuri ni amali yake. Kwa hiyo hiyo ndio itakayokupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man atallaha biqalbin salim. Hakusema mwenye kuja na nasabu ya kiutume wala nasabu ya kisharifu, illa man atallaha biqalbin salim. Kwa hiyo kila mmoja utengeneze moyo wake. Fabuyutukum qulubukum, hayo ndio majumba yenu na ndio sehemu yenu. Hizi zote sio nyumba hizi, hizi zote ni ghasia ambazo zitapaishwa, lakini nyumba ni moyo wako. Kwa hiyo utengeneze moyo wako ukakae na Mola wako. Kwa hiyo haya ndio machache nimepewa nizungumze, na mimi sina mengi kwa sababu mzee wangu, na ndio maana nimekimbilia kuja na nimekuja kiajabu ajabu, wenyewe wanajua. Sawa eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mahaba ya kuwapenda watu wema, na vile vile atujalie mahaba ya kuwasindikiza watu wema, na vile vile atujalie mahaba ya kuwaiga watu wema. Huyu bwana ni mwenye kuigwa, miaka 40 anasomesha. Wewe umetoa ngapi miaka yako iliyobakia hiyo? Kila mmoja ajiulize, na umemtoa nani? Huyu bwana ana wanafunzi 600 anaenda nao kwa Mungu, jeshi kubwa anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe una majeshi gani unamsaidia Mtume? Nahnu ummatun munqidha, sisi ni nyimati ambazo tumekuja kuokoa wenzetu. Sasa ili tuwaokoe wenzetu tufanye kama alivyofanya huyu bwana. Leo kawafanya watu wengi wanajua kusema Allahu Akbar, amewafanya watu wengi wanajua kusema alhamdulillah, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia katika nuru ya kaburi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ambakishi utupu, sababu mwenyewe kasema inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu havipotezi vitendo vya watu wema. Kwa hiyo huyu matendo yake yatadumu mpaka siku ya Kiyama, na anafufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tutafute ya kufanya, tusitake tu maarufu, ila na sisi tufanye. Unajua unaweza kujificha lakini ukafanya. Kwa hiyo jifiche ufanye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaona. Kwa hiyo sina mengi, shekhe, unisame, nimechukua dakika kama 100 hivi. Kwa hiyo unisame. Wama alaina illa albalaghu mubin. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna wadkhil jannata birahmatika wala tu'adhibhu fi qabri. Allahumma nawwir qabrahu waftah qabrahu wadkhilhu jannata birahmatika la tu'adhibhu fa innahu ibaduk. Ya Allah ya Hayy ya Qayyum fasturhu ya Rabb, fasturhu ya Rabb, fasturhu ya Rabb fi ad-din wad-dunya wal akhirah birahmatika rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Namna msiba uliotukuta wa khalifa mwenzetu, kila cha kusema hatuna, ila isipokuwa ndugu zangu, tujitahidi sana kumwiga khalifa mwenzetu. Alikuwa mtu anatumika kweli kweli. Nizungumze kidogo tu Khalifa Sanze 2001 nafikiri Sheikh Alhaji Ramadhan bin Simba yeye alipokuja hapa alituchagua watu watatu katika mimili yake hapa chuoni. Mimi alinichagua kutembea na yeye Sheikh. Bwana Kando akachaguliwa yeye akaitwa Bwana Shamba. Mashamba yake yote ajue amiri ya Kando, na mimi safari zake zote Sheikh nizijue mimi. Nashukuru nimejifundisha mengi. Lakini Bwana Sanze yeye mwenzetu kapewa mji kwamba wewe Utakuwa mlezi wa mji huu na wewe hutoki. Hawa wote wataondoka, sisi tumeondoka, lakini mwenzetu yeye kaambiwa yeye hatoki. Ujio wake ndugu zangu, muridi wenzangu, ni Allah amemchagua. Katika safari zetu tunatembea na shekhe, ikiwa 2001 tumefika mji wa Kalundwa 81 tumefika mji wa Kalundwa, Bwana Sanze naye akawepo. Mimi nilimtangulia kuja hapa, akanambia, ndugu yangu Hussein, mimi nahitaji malezi ya huyo mzee, nimechunguza muda mrefu sasa nitafanyaje? Akamwambia haina shida, karibu Mvumo. Tukamzungumza Alhaji Sheikh Simba, basi akamchukua. Tulipofika hapa tulikuwa na mwalimu ambaye mwenzetu ametangulia, anajua kusoma. Tukawa mimi na Sanze ni wanafunzi wote, tumekuja miaka karibuni, tunahitaji elimu, na shehe alimchagua yule mwalimu, lakini akatugomea mwalimu Sanze, Huseni, Amiri, nyie siwasomesheni, sisomeshi. Kamuuliza kisa nini bwana? Hapa shehe kila mwaka anatoa watoto kwenda kusoma mjini, nikaegea hapa tu nasomesha, nyie mnachukuliwa, sisomeshi. Kama mmemfuata shehe, shehe huyo kaenda Kinole, mtajua nyie amsomesheni nani. Tukajiuliza na Khalifa Sanze, tutafanyaje? Tumeambiwa kwamba tutasomeshwa shehe, tumemfuata shehe na shehe hayupo, na wenzetu wanatukatalia wanaojua. Tumwambie shehe. Shehe alitupangia, wewe bwana Hussein umejua kidogo somo vya tarika. Sanze amesoma Kinole, amesoma kwa mzee Musa Mgambo, Qur'ani anajua, basi mtasomeshana. Basi tukajisomesha hivyo. Mimi namsomesha tawasuli, yeye ananisomesha Qur'ani. Lakini ilipobidi baada ya matatizo ya mwalimu mwenzetu aliyotangulia kuondolewa, basi akapewa Sanze atakuwa mwalimu wa kusomesha. Kwa hiyo mimi nasema na mimi ni mmoja halifa mwenzangu, lakini kanisomesha.
Alhamdulillah. Salli Muhammad.
Mwanafunzi na mimi nimo katika orodha ya wanafunzi, Sanze kanisomesha Qur'ani, nilikuwa sijui. Wenzangu wasema a'udhu billahi, mimi nasema a'udhu billahi. Kwa hiyo kaniweka vizuri, lakini baadaye tulimwacha hapo kwa niaba ya shehe, wanafunzi wamezidi, basi akawa ndio mwalimu wetu bwana. Alhamdulillah, kitu kikubwa ndugu zangu, tufuate tarika, tulelewe na mashehe na maamumu, tusilie tu kwa ajili Sanze kafa. Katika hadisi kursi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunalia wanashuka malaika, wanauliza wanalilia nini? Fa in kana malakul maut li'annahu ma'mura wa in kana al-maut li'annahu makuhula. Mabwana, tukilia kwa ajili, tukimlilia aliotoa roho Israeli, huyu ameamrishwa, ndio ibada yake. Ibada hii kamchukua Sanze, atanichukua mimi, atachukua na sisi. Wa in kana al-maut li'annahu makuhula, kama tutamlilia Sanze li'annahu makuhula, yeye amekaraishwa na sisi sote tutakaraishwa. Hakuna msafara huu mtu atakwenda na furaha, ni kukaraishwa. Kwa hiyo tujipangeni, kuna karaha inakuja ya kutolewa roho. Na msafara huu ndugu zangu wote tunaweka taarifa, tutarudi Buruni, tutarudi wapi, lakini msafara huu namna alivyonisomesha Qur'ani Sanze na mashehe hawa kina Sheikh Mahmud wanatufundisha, anasema huwa ukimbiwi. Wama tadri nafsu madha taksubu ghada wama tadri nafsu bi ayi ardhi tamutu. Yaani msafara huu Mwenyezi Mungu usome, uwe na diploma, uwe na degree, lakini hujui baada ya dakika 5 ataondoka nani baada ya sasa. Wama tadri bi ayi ardhi tamut, na hatujui sehemu gani ambaye utafia. Tujipange ndugu zangu, tutakufa. Mwisho nimalizie ndugu zangu, msafara huu kina hao mashehe wetu wa tarika, kazi yote kina Sheikh Simba toka Sheikh Nei wanatufundisha kuna msafara unakuja.
Kaja Sheikh Ismail, jamani tujiandae na msafara. Kaja Sheikh Simba, msafara, msafara. Na sisi watu wa tarika yote tuliosoma toka jana, kasida nini zinatukumbusha kufa. Wenzetu wengine wanajua kama nyimbo za kawaida tu. Hapa ilisoma taratibu dhikiri, muda hautoshi. Lakini tukichukua taratibu dhikiri tumeambiwa hapa kina Sheikh Abedi umetusomea hapa mawaidha tu, watu wote wamepata mawaidha. Sheikh tafakaru fiha ya ghafir
La ilaha illa Allah,
la tansa yauma rahil
la ilaha illa Allah,
ala wa nanu qadiriya la ilaha ala wa sheikhuna Jailani la ilaha ala huwa sheikh shuyukhi.
illa Allah,
Hayo ndio kazi yake na Sheikh Mahmud. Shekhe huyu bwana ana kitu kikubwa sana, lazima kubwa. Akija nyumbani kwako kabla hujampa ubwabu, Sheikh Mahmud kuna maneno nakwambia, kabla hajaingiza na begi yake kashika mkononi, anakupa mawaidha ya kifo. Tazawadu mina dunia fa innaka fa'lamu,
anna al-mauta la shaka
si ndio kazi yake jamaa Sheikh Mahmud? Alafu anakuhusia lau kanati dunia tadumu lakana Rasulullahi haya, naye atakufa. Anasema Shehe, mwisho khalifa wetu Mzee Ali Salum alisema kitu kimoja, ndugu zangu, hakuna taasisi ambaye inahusia mawaidha kama ya Sheikh Mahmud. Hakuna taasisi yoyote duniani kama alivyokuwa anasema Mzee Ali Salum, katika tarika langu hakuna tarika au taasisi yote duniani inaamrisha mambo mawaidha isipokuwa tarika Tulkadiria. Mwisho alisemaje? Alisema lisosikia, alitoa mfano wa ng'ombe limela mtwanzi, yaani mpaka muridi unakufa huelewi. Mzee Ali Salum alisema ile ng'ombe limela mtwanzi, unatwangwa kila siku kila sehemu, yaani mawaidha kila siku, kasida ndio hizo zinasoma, we bado hubadiliki. Ng'ombe ilimela mtwanzi. Salamu alaykum.
Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada njema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitazama maisha ya Sanze, tazame hadhara iliyokuwepo.
Allah
Hayo ndio maisha ya Sanze. Tukitazama maneno ya Sanze, tusikilize maneno aliyosema Sheikh Mahmud
radiyallahu
ambaye yeye ni kiongozi wetu katika tarika. Na imani kabisa sisi wote tunategemea mwenzetu atasomewa tarakini, na sisi wote tuliokuwepo tunapenda kusomewa tarakini. Tuko pamoja eh? Lakini kwenye tarakini kuna maneno ataambiwa, ya fulani ibn fulani, udhukuru al-akhir alladhi, kumbuka agano, kumbuka mkataba, kumbuka makubaliano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo la kukumbuka. Sasa nikuulize wewe, mimi sijaliona, lakini nikuulize wewe mwenzangu, nani kashakutana na Mwenyezi Mungu hapa na kashaweka mkataba na Mwenyezi Mungu hapa duniani akiwa na akili timamu? Yupo?
Hayupo.
Ahadi hii unayoulizwa inatoka wapi? Ahadi hii inatoka mbinguni, siku ambazo zilipoumbwa roho zetu zote. Maneno hayatoshi, muda hautoshi, lakini pale zilipoulizwa roho zetu, Mola wetu, Mola wako nani? Mola wenu nani? Anta Rabbi la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe. Mwenyezi Mungu matumaini yake kwa viumbe wake kwamba akifika hapa chini hapa sasa aishi kwa la ilaha. Watu tumeacha la ilaha illallah, tunaishi tunavyotaka sisi.
Unapoingia kwenye tarakini sasa, pale unapotarakiniwa ndio unakumbushwa. Kama wewe hukukumbuka, hukufanya mwenyewe, utalikumbuka lile agano? Huwezi kukumbuka. Lakini kutoka hapo sasa, pale mwisho wa mtarakini pale anakwambia hivi, ya ayyatuha nafsu limutmainnatu irji'i ila rabbika radhiya marudhiya. Ewe mwenye nafsi iliyotulizana kutoka pale ilipoumbwa roho yako na duniani ukaishi na la ilaha illallah, sasa rejea kwa Mola wako, kwani radhi zake Mwenyezi Mungu amekuridhia wewe. Ingia katika watenda wema, kaa nao pamoja, mwingie peponi. Salieni Bwana Mtume. Je, kama wewe hukuishi kwa la ilaha illa, utaishije? Haya maneno yatakuwa yanakufaa? Tuishi kwa la ilaha
illallah.
Sisi tusifanye maskhara na twarika. Twarika ni kitu kigumu sana. Twarika ndio njia pekee yake inamuongoza mtu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwafuata wale tubal mar'an au la mar'an, kuwafuata wale waliowaona wale.
Ya Sayyid Abdul Qadir
Leo tunamfuata Sheikh Mahamud radhiyallahu anhu kwa sababu alishaachwa na Sheikh Ramadhani Simba. Tumemfuata Sheikh Ramadhani Simba kwa sababu tayari alishaachwa na Sheikh Ismaila kule. Tulimfuata Sheikh Ismaila, alishaachwa na Sheikh Tenei bin Juma. Hilo tambua, tulishikilie, tulishikilie mpaka mwisho wa maisha yetu, mpaka roho inatoka. Angalia mzee Sanze katika kushikilia lake tambua la Sheikh Mahmud, mpaka anakaa chini anapiga shahada. Katoka kwenye nyiradi hapa, lakini anakaa chini anapiga shahada pale pale, mauti kampata. Salieni Bwana Mtume. Naomba tufuate maisha ya Sheikh Sanze.
Amen.
Amefanya majambo makubwa. Sheikh Alhaji yeye alikuwa anachukua wanafunzi wanakuja pale anawaombea dua. Sanze fundisha hao. Anatafuta wengine. Sanze fundisha hao. Mpaka huko tuliko tunajua kwamba sasa ule mji ndio wa Sanze. Kimweleza shehe anasema shehe bwana pale hakuna matatizo. Bwana ukimkuta mzee Sanze mpaka utajua anachokufundisha. Salini Bwana Mtume. Umeonaje leo? Umeonaje leo usiku tuliambiwa kusema kwamba kila milango mitatu ikisomwa mwanafunzi mmoja asimame aeleze sifa za mwalimu wake. Na ni kweli vijana walisimama na kutueleza sifa za mwalimu wao. Je, kama angekuwa hajafundisha ingekuwaje? Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Turiju al-layla fi an-nahari wa turiju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayt wa tukhriju al-mayta min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaykum salam.
Baada ya kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natetemeka kwa sababu ukiwa kilauni ipo, sio mimi, hata wewe, hata wewe chifu kazi, akiwepo mkuu wa shehe wa mkoa lazima utetemeke. Na mimi natetemeka kwa sababu yupo bosi wangu. Lakini pia tuondoke na maneno mawili. Neno moja kasema Mungu kuhusu swala la kuhofu mauti. Hata maswahaba walimuuliza mtume wa Mungu, hivi anotuuaua nani? Alafu kwa nini tunakufa? Anotuuaua nani? Mtume tuambie. Mtume alikuwa taarifa hajapewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio akamwambia Muhammad, waambie qul yatawafakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Sallu ala nabi. Anoafisha hao ni nani? Malakul mauti, ambaye ametuma specialist kwa ajili yako na yangu. Kwa ukitoka hapa kwenye hadhara ya Sheikh Mahmudu usije ukamtafuta nani anotuua. Kwa swali hili hata maswahaba walimuuliza nani? Mtume Muhammad.
Hata Ustaz Rashid anajua hiyo aya ipo, atakaa anaipita, lakini anajua kabisa Malakul Maut ametumwa specialist for you and me. Ndivyo mwalimu eh? Neno la pili amesema bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuondoke nalo. Anasema zinu a'malakum kabla an tuwazinu, pima matendo yako. Si Mwenyezi Mungu kule kasema bali insanu ala nafsi e. Sasa Mtume kasema hili nalo, ondoka nalo. Swallu ala nabii, yapime mwenyewe matendo yako, usije ukampa kazi Mungu ya kukupima pima. Pima mwenyewe, pima kwa kauli ya nani? Ya Profesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pima matendo yako. Ukienda nyumbani sema hivi, mimi Muislamu ndio Muislamu, na hivi ninavyoishi ndio Uislamu unataka. Tupo hapo eh? Mimi kwanza, swali la kwanza jiulize hilo, mimi Muislamu? Lazima utapiga tiki, mimi Muislamu. Swali la pili sema hivi, je, hivi ninavyoishi ndio Uislamu unataka? Na ndio Mtume kaagiza, na ndio Mungu kaagiza? Ukipata majibu hayo, basi zinu amalakum, pimeni matendo yenu, wewe mimi. Wenzetu hapa tayari biashara imeisha, kisha pima wote, hakuna hapa hata kama uliokuwa na roho ngumu iliyokakamaa utajua kabisa Sanze hapa fil janna. Huko sirudii kwa sababu Ustaz Rashid alishasema huko, sirudii kwa sababu kadhi kishasema huko kwa wilaya, na sisi tunasema kwa nafasi yetu kwa bosi wetu ambaye yuko Shimali, ambaye si mwingine ni Sheikh Mahmudu radhiallahu anhu. Miongoni katika hao wanafunzi na mimi nimo, na miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Mahmudu na mimi nimo. Wao ndio waliochangia safari yangu kwenda nje. Watu hao, wa kwanza profesa wao Sheikh Ramadhani, wa pili mimi simjui, ila utamjua baadaye. Sawa eh? Utamjua baadaye. Watatu akiwepo bwana mkubwa huyu Alifu. Mimi nimekuja kuanza hapa kweli, kwa baba yangu nilikuwa nimeanza, lakini nilipofika kwa mwamba Sheikh Alhaji Ramadhani bin Simba. Kwa nini tunasema? Kwa sababu kuna kauli huwa tunaitumia tumia, ukijisifu una mbio, msifu na aliyokukimbiza.
Mtume.
Unajisifu una mbio, msifu na alio kukimbiza. Ndio maana tumegusa kule kwa bwana mkubwa, ndio maana tumegusa hapo eh? Sallu ala nabii. Kwa hiyo miongoni mwa watu watatu nao wamechangia katika safari yangu kwenda huko, lakini nilipofika hapa nimeanza tena alifu kwa ujiti. Bwana mkubwa Sheikh Ramadhani akanambia, hiyo uliosoma kwa babako Khalifa Shaban Juma, hiyo tunafuta, tunaidelete. Alidelete pale kwenye ule mwembe uliokuwepo karibu na Zawia, muda baada ya salatu al-asri, na sura ya kwanza aliyosomesha Sheikh Ramadhani ninaikumbuka, na wewe lazima ukumbuke, kwa sababu aliyokukimbiza umefika, yupo aliyokukimbiza mpaka umefika, na yeye lazima nimseme. Alinifundisha alhaakum takathur hatta zurtum makabira. Tukatoka hapo tukaingia wailul likulli, tumemalizana hapo Fatiha. Nikakabidhiwa kwa bwana mkubwa huyu, alhamdulillah, alinipeleka mpaka tunatoka hapa. Qur'ani nimesoma kwa bwana mkubwa huyu, kwa sababu kule mimi hajanifundisha alifu. Juzuu 7 natoka hapa na juzuu 7.
Sallu ala nabii.
Sijui wenzangu, lakini mimi natoka hapa na juzuu 7. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia nimefika huko nisiwasahau walionikimbiza. Na wewe mwenzangu, kila mtu ana slogan yake Mungu aliyomkirimu ya kuishi. Hata wewe huko kuna mtu kakukimbiza, usimsahau. Katika zile sifa zako, basi na wewe usimsahau. Kwa hiyo watu watatu hawa ndio wamesababisha mimi safari yangu ya masomo. Bwana mkubwa huyu Sheikh Ramadhani na bwana mkubwa huyu ambaye wa makamu sasa hivi anatuongoza baina yako na yangu. Sawa jamani? Lakini ukiondoka ondoka na hilo. Ukimsifu, ukijisifu una mbio, msifu na la pili, kwa kauli ya bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pima mwenyewe matendo yako mwenyewe. Usisubiri nani abamulidi akupime, khalifa akupime, munshidi akupime, si mwalimu akupime. Kaa mwenyewe. Chukua kama kipima joto, weka hapa. Mimi Muislamu, Muislamu. Swali la pili, jiweke mwenyewe. Je, kama mimi Muislamu, huu ndio Uislamu? Hiki ninachokula ndio cha Kiislamu, ndio kasema Mtume nile hivi? Hii nguo novaa, hii kanzu novaa, kila kitu. Huyu mke naye ndio hivi. Zinu amalakum kabla tuwasi. Pima matendo yako kabla hujapima. Bali insanu ala nafsihi basira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahm wa tukrimna bi nuri al-fahm wa tudahila lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allama al-ghuyub. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil ukad tanfarju bil kurab wa tuqbal al hawaij wa tunaru bi raghaib wa husn al khawatim wa yustasqa al ghamam bi wajhika al karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma ya daima al-fadli ala al-baliya, ya basta al-yadayn bil atiya, ya sahib al-mawahib as-saniya, sallu ala sayyidina Muhammad khairul wala sayyid, waghfir lana ya dhal ula fi hadhihi al-layli wan nahari bi barakati Sheikh Mahmud bin Ali, barakati Sheikh Al-Haji Ramadhan bin Simba, ila akhir al-aya, ila akhir al-kalam. Kwa hapa nakoma, pale nilipokosea basi nitaingizwa tena na mwalimu wangu Sheikh langu bado lipo linanilea.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi fadlihi wa husni muawanatihi tatayassaru mukarramat. Nimepewa dakika moja kwa ajili ya kusalimia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alqalbu yahzun wal ain tadma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na mimi sitazungumza mengi. Kwanza ninasikitika kabla ya mambo ya huyu bwana. Huyu bwana mimi mkwe yangu. Mwanamke aliyokuwa naye ni mtoto wangu mimi, mtoto wa kakangu. Hata wenyewe kina Sanze wanajua. Halitendeki jambo katika hapa mpaka Sanze anakuja nyumbani kuniambia. Hata juzi tulikuwa wote huko mpaka anapatikana hapa panani. Lakini nazungumza na mimi hivi, ninasema hii msafara huu hauna mtu mmoja yoyote, awe tajiri, kapanda ndege, kapanda meli, kapanda gari gani sijui, wanasema si nini mwendo kasi. Huu ndio mwendo kasi. Ghafla tu huyu bwana kastukia marhum, na leo tunampandisha. Hii ndio gari mwendo safi. Sina mengi mimi ya kuzungumza.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches the unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.